Yao, hata vikundi ya vijana, hata vikundi ya wale watu wasiojiweza. Watu wamekuwa hawajui habari nzuri kwamba kuna pesa ya serikali, na nataka kupongeza nchi yetu ya Kenya sababu ni nchi moja katika Afrika ambayo wameweza kutenga pesa ya vijana, ya kina mama na watu wasiojiweza ama watu ambaye wanaishi na ulemavu. Kuna pesa ya serikali ambayo wamepatiwa ambaye haina riba. Wakati huu napoongea, tuko na pesa ambayo inaitwa GAF ama National Affirmative Action Fund ambaye sisi kina mama wakilishi tunasimamia, lakini kina mama wengi sana watafautishi kwamba hii pesa ya mama ya ambayo inasimamiwa na mama county ni inakaa aje, sheria yake imetengenezwa aje. Hivyo hawawezi kutofautisha na zile Shylocks ambaye wamekuwa wakinyemelea kina mama pale nyumbani, sababu hawana mafunzo ya kutosha, wamekuwa wakiumia sana. Kwa hivyo ninaamini hii bill ambayo imeletwa katika hii bunge itatoa sheria tosha kwamba kina mama, kitu ya maana sana ni elimu. Kina mama watapata elimu, wazee pia watapata elimu. Haijasemwa ati kikundi ikiwa ni ya kina mama, wazee pia hawatakikani kuwa members. Kile kitu inahitajika ni mafunzo. Wamama wajue, ikisemekana ni kikundi ya kina mama, ni kikundi ya kina mama, wengi wao watakuwa kina mama, lakini wenye wanaongoza ni wamama tupu. Lakini members tunaweza pata theluthi chache ya wazee ama wanaume kuwa wawe members. Kwa hivyo tukiwa na sheria itakuwa ni vizuri na wananchi wa kina mama katika nchi yetu ya Kenya. We ukijua, Madam Speaker, kwamba kina mama ni watu ambaye wanafanya bidii katika society yetu ama katika nchi yetu ya Kenya. Kina mama pia nambari yao ni ya juu. Kwa hivyo wakipatiwa pesa ama wakisaidiwa kwa mambo ya elimu, jinsi vile wanaweza kutengeneza vikundi vyao pale nyumbani, watafaidika sana na tutafaulu, sababu mambo yote tutakuwa tumeanzia pale chini. So ukisikia hata mambo ambaye wengi tunasema mara nyingi kwamba mambo ya bottom up ama mambo ina kuelimisha watu na kupatia watu usaidizi kutoka huko juu, si ati ni kitu ambaye haijakuwa ikiendelea, imekuwa ikiendelea, lakini lazima sasa isisitizwe na sheria. Kwa hivyo mimi kama mama county kutoka Nakuru ambaye nina hakika kwamba nasikizwa na wale walinichagua, wale kina mama ya Nakuru, ni kwamba sheria ambaye imetoka sasa ni sheria ambaye itasaidia kina mama. Wakati huu tunapoongea, kuna wamama ambaye ni wamefiwa na wazee ama wazee pia ambaye wamefiwa na kina mama, na nina hakika katika hii bill itaguza hawa na itawaelimisha vile tunaweza kujenga uchumi wetu kutoka pale village kuja juu. Kwa hivyo hii mswada ninaunga mkono sana, na nataka kupongeza mheshimiwa ya Suba North kwa kupambana na bill ya leo ya Gender Commission. Na ningependa kuambia mheshimiwa, nimekuwa nikipenda sana debate yake, lakini mheshimiwa kutoka Suba North, najua Gender Commission imekuwa ikikaa Nairobi, kwa hivyo lazima kufanyike devolution na kina mama pale chini wajue Gender Commission kazi yake ni nini. Gender Commission inajulikana iko Nairobi na haijasikika pale nyumbani, and that is what, na hii ndio sababu saa zingine kuna watu wako na wasiwasi naye. Otherwise nimesema shukrani sababu umesimama na imepita vizuri. So Madam Speaker, naunga mkono mswada ambaye itatetea mambo ya kina mama. Asante sana.
Asante. Sasa.